Hali ya miradi ya elimu katika wilaya za mkoa wa Rukwa, hali kadhalika mkoa wa Rukwa, sio nzuri. Hali ya miradi ya afya katika wilaya na halmashauri za mkoa wa Rukwa sio nzuri, kwa hiyo hali kadhalika pia sio nzuri. Tumekuwa tangu tulipoteuliwa upya sasa kuja kusaidiana nanyi, na nikiri kwamba tuliwakuta mnatupa ushirikiano mzuri sana, ila haitoshi, ni kwamba hii miradi ni lazima ikamilike. Mama Samia anatoa fedha kwa sababu tuko nyuma, mkoa wa Rukwa tuko nyuma kwenye miradi ya elimu, tuko nyuma kwenye miradi ya afya. Elimu ni muhimu, lakini taifa lolote au mkoa wowote au kata au wilaya au kijiji chochote ambacho hakina afya, hicho kijiji kina hali mbaya na mwelekeo wake ni kwamba kitakuja kutoweka. Kweli au si kweli?
Kwamba tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na mawaziri wote wanaomsaidia hususan hii sekta ya afya, lakini na wale wa TAMISEMI, kwamba kazi kubwa inafanyika na inaonekana. Tumeona hapa majengo mazuri kabisa. Yaani kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge, hapa tuko barabarani. Pamoja na kwamba barabara hii haina magari mengi, lakini vyema pamoja na kwamba taratibu za afya, maana mimi nimesoma huko mambo hayo, mimi nimespecialize kwenye uongozi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Kazi yangu ni kuangalia tu uongozi wake ukoje na mambo mengine yote yanayotakiwa. Sasa kwenye level ya hii tunajua kuna wataalamu hawatakiwi kuwa hapa, wanatakiwa kuwa kule kwenye hospitali ya wilaya. Lakini hapa ni barabarani, hii inaweza ikasaidia pia kuokoa majeruhi wa ajali. Kwa hiyo tukipata wataalamu kwenye utaalamu huo kwenye kituo hiki cha afya itasaidia sana. Kwa hiyo nafikiri DMO wewe ndio sasa hivi unakaimu hii halmashauri, lakini wewe ndio mganga mkuu wa hii wilaya. Unaweza ukasaidia pia kupeleka mapendekezo aina ya wataalamu wanaotakiwa kuwepo hapa kwa lengo la kushirikiana na hao waliopo ili kuokoa hata itapotokea ajali basi inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu kutoka hapa kwenda Sumbawanga ni zaidi ya kilomita 90. Sasa hatuwezi kuokoa watu mpaka ifike Sumbawanga kule, wakati hapa pana kituo kizuri hiki ambacho kina vifaa vizuri kabisa. Na zaidi ya hapo tuendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana.